Jamii zinaharibika kwa sababu wakina mama wengi tumeharibika. Laiti wakina mama tungekuwa tumesimama, tuko imara, tumesimamia ile misingi ambayo tumeachiwa, sidhani kama jamii ingekuwa ina mmomonyoko wa kimaadili kiasi hiki. Wewe mwenyewe unarudi nyumbani saa 6, kupika muda wote upo TikTok, uko WhatsApp, uko Facebook, uko Insta. Huyo mtoto utamuelekeza saa ngapi mapishi? Wewe mwenyewe mama, muda wa swala ndo kwanza upo kwa jirani mnapiga umbea. Kwa mtoto hawezi kuiga kitu chochote ambacho nini ni kizuri. Unakuta mabinti wengi ndo wanaoongoza kwa kuvaa vibaya, ndo wanaoongoza kwa kuwavunjia heshima watu wazima. Leo hii hata ukiingia kwenye daladala utakuta binti kakaa, mbibi ndo kasimama ananing'inia. Haya yote yanatokana na nini? Malezi. Ukiwa nyumbani baba kasimama, lakini mtoto ndo kwanza kakaa vile hamuoni kama baba kafika au mama kafika. Unafikiri kwenye daladala anaweza kumthamini mtu mwingine? Mzazi leo hii ukimlea mtoto wako vibaya, yule mtoto naye atalea kizazi chake vibaya. Lakini ikiwa mzazi utayazingatia mambo hayo, lazima na mtoto atakuwa vizuri. Lakini kwa kuwa mama yeye mwenyewe tabia zake ni hizo hizo za kufanya mambo hayo, ataona kwamba yule mwanae anafanya kitu kizuri na ni kitu cha kawaida. Kwa jambo hilo pia linafanya nini? Linaathiri sana katika jamii zetu.